Kumpongeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga muda na kufika mkoa wa Kagera siku chache zilizopita, ambapo alifika mkoa wa Kagera na kutoa maelekezo mahususi yenye lengo la kuwasaidia wakulima wa kahawa kwenye mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo wakulima wamekuwa wakidhulumiwa sana, hasa wakulima wa kahawa. Kulikuwa na utitiri wa tozo mbalimbali ambapo mkulima wa kahawa anatozwa tozo 47. Na matokeo ya tozo hizi ni kwamba mkulima alikuwa hanufaiki kabisa na zao lake la kahawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika Kagera kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, akafika na kufuta kodi tozo 42 kati ya 47 na kubakisha tozo 5 tu. Hongereni sana Waziri Mkuu. Hongereni sana Mama Samia. Wakulima wa kahawa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla, tunaahidi kuiunga mkono serikali ya Mama Samia. Tunaipenda na tuna wakulima wa kahawa na kuhakikisha kwamba wakulima tunaendelea kunufaika na zao letu la kahawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali na kuondoa tozo 42 kati ya 47, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo mahususi kwa vyama vya ushirika kuacha kwenda kuchukua mikopo, ambapo mikopo ile mwisho wa siku inakwenda kulipwa na mkulima mwenyewe. Wakulima wa kahawa wanachokitaka, Mheshimiwa Naibu Spika, wanapoandaa mashamba yao, wanapopanda kahawa zinakuja kutoa matunda baada ya miaka 3. Wakulima wanakuwa wamehenya kweli kweli, wanakuwa wameumia kweli kweli. Mkulima anachokitaka anapovuna kahawa yake aenda aiuze na aiuze kwa bei nzuri. Naendelea kuipongeza serikali ya Mama Samia, imetujali sisi wakulima kwa kuondoa tozo hizi. Lakini sambamba na kuondoa tozo hizi ambazo zilikuwa zinawagandamiza wakulima, serikali imeelekeza vyama vya ushirika viache kwenda kuchukua mikopo kwa lengo la kwamba mikopo ile ilipwe na mkulima ambaye anapolima kahawa yake wala hajui kwamba kuna mtu atakwenda kuchukua mikopo ili yeye aweze ili kahawa yake ndiyo ilipe ule mkopo. Maelekezo haya yametolewa. Naomba ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kusimamia maelekezo haya kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawarudi kule walikotoka.